Yeye ni mwema kila wakati na anatenda leo mazuri tena zaidi. Kwa hivyo it is another day pia ya kuweza kushukuru na kusema ni asante kwake Mungu kwa kutenda mazuri na mema tena sana katika maisha yetu, kwa kuwa yeye ni Baba asiyelinganishwa, Baba asiyeshindwa, Baba anayetenda mazuri na mazuri tena zaidi, maana fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Yeye ni mwema, ni kwa sababu ametulinda. Rehema zake zinafanya kwamba hatujaangamia. That's why we are not consumed today, according to Lamentation 3:22-23, that it is of the Lord's mercies that we are not consumed, because his compassions fail not, they are new every morning. Fadhili za Mungu ni mpya kila asubuhi. Tunapoamka zinatulinda, ziko pamoja nasi, na ni Mungu anayezidi kutuongoza na kutuinua na kututembeza katika nafasi na njia zilizo nzuri tena zaidi. Tunakumbushwa kwamba we should be trusting in the Lord and not leaning on our own understanding. With all our heart we should put our trust in the Lord, because even if life does not make sense, if life does not seem to be going in accordance to how you wish, but just remember this day, today, kwamba leo hii, asubuhi ya leo, wewe haujaamka kwa sababu na uwezo, haujaamka kwa sababu na magari, haujaamka kwa sababu na mapesa, haujaamka kwa sababu Mungu ama kwa sababu una watoto warembo ama una mke mrembo, una mume ni kwa sababu Mungu amependa, ni kwa sababu Mungu amekuhifadhi na pia kataka uone siku ya leo. Anayo sababu, kunalo kusudi lake katika maisha yako. That's why you are not consumed today. It is because of his mercy that I am not consumed, that you are not consumed, that we are not consumed. And that's why we are alive this beautiful morning. And that's why we are saying we shall rejoice. Ya Wafilipi 4:4 anasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. So it is another day pia of rejoicing in the Lord, because whenever you come to understand how God is doing greater things in your life, you cannot fail to give thanks to him. Anasema kwa haya yote basi tukashukuru kwa kusali na kuomba, kwa sababu Mungu ni Mungu wa amani, na amani yake inayopita fahamu zote basi itakuja kutuhifadhi na sisi tutakuwa vizuri tena zaidi. Maana Proverbs 3:5-6 it says, trust in the Lord with all your heart and lean not unto thy own understanding, kwamba hapa tunamtumaini Bwana kwa moyo wetu wote na tusije tukaegemea akili zetu. Maana sometimes when we do that we come to find that kwamba mambo hayaendi vizuri, lakini sababu ambayo imefanya kwamba Mungu atufikishe siku ya leo ni kwa sababu anayo reason kubwa ya sisi kufika siku ya leo, na anataka kwamba tukazidi kuendelea na kung'ang'ana na kuliita jina lake ili kwamba tukaweze kusalama. Anasema fear not because I am with thee. Do not be dismayed, I am your God. Usiogope kwa kuwa niko nawe, usifadhaike kwa kuwa mimi ni Mungu wako. Asubuhi ya leo anakuambia kupitia Isaya 41 mstari wa 10 kwamba usiogope maana yeye yuko na wewe, na usifadhaike kwa sababu yeye ni Mungu wetu, yeye ni Mungu wako, yeye ni Mungu wangu. Ananikumbusha nisiogope, nisifadhaike. Asema no matter what the day brings, no matter how circumstances have brought matters into the table, na mambo yanakuwa kwamba ni magumu sana, hayawezi kusonga. Asema do not be dismayed because your God is with you, kwa kuwa Mungu wako yuko pamoja nawe na anazidi kusimama na wewe, anazidi kukulinda, anazidi kukutengenezea njia pasipoonekana njia. Asema stand still for I am your God. Yeye anayesema kwamba call upon my name, call upon me and I will answer. Yeremia 33:3 kwamba niiteni nami nitaitika na nitawaonesha mambo makubwa na magumu msiyoyajua, asema Bwana. Yani Mungu anasema kwamba you have a dial, unaweza kumpigia, muite kupitia Yeremia 3:3:3, asema kwamba yeye ataitika, atatuonesha mambo makubwa na magumu. So this day again Mungu ametuhifadhi na pia anatupenda, na kila wakati tunapoona siku imefika kama na leo, tunashukuru sana kwa sababu Bwana anatupigania na anazidi kutupigania zaidi na zaidi, alright? Na pia anazidi kututendea leo mazuri tena zaidi, anazidi kutuhifadhi, anazidi kusimama nasi, anazidi kutenda mema na mema tena sana. Kwa hivyo it is another day pia ya kuweza kushukuru na kusema ni asante kwa wema wake, kwa fadhili zake, kwa uzuri wake, kwa baraka zake ambazo zinazidi kumiminika katika katika maisha yetu kila asubuhi. Asema kwamba nitainua macho yangu nikatazame milimani, kule ndiko msaada wangu unapotoka. Mungu aliyezifanya mbingu na ardhi hawezi kuacha mguu wangu uweze kusogezwa. Atalinda nafsi yangu na mabaya yote. Yeye ndiye anayenilinda, yeye ndiye anayenitazamisha, yeye ndiye anayezidi kuniokoa. Hakuna chochote, silaha itakayokuja kinyume nami itakayopata kufaulu, kwa sababu ninayaweza mambo yote kupitia Kristo aliye ndani yangu na anayenipa nguvu, kwamba chochote ninachofanya Kristo ataniongoza na nitashinda, kwa sababu I am more than a conqueror through Christ that loves me. Mimi ni zaidi ya mshindi kupitia Kristo anayenipenda, na anasema kwamba nimuite nami ataitikia sauti yangu, atanionyesha mambo makubwa. Kwa hilo basi mimi nayaweza yote kwa sababu nishamuita na nimeona mkono wake ukiendelea kutenda mazuri katika maisha yangu. Kwa hivyo asubuhi ya leo unakiri kwa kinywa chako kwamba unayaweza mambo yote kupitia Kristo anayekutia nguvu. Anasema kwamba yeye ukikaa ndani yake basi na pia yeye atakaa ndani yako, na yeye aliye ndani yako ni mkuu kuliko yeye aliye ndani aliye kwa dunia. Na kwa hivyo wakati una yeye ambaye ni Yesu Kristo, basi you can do all things according to Philippians 4:13, kwamba through Christ that strengthens you, kupitia nguvu za Kristo zilizoko ndani yako. Kwamba asubuhi ya leo unaweza kuwa umeamka umefifia, hali ya kwako si nzuri, malaria imekupiga, lakini nakukumbusha kwamba yeye aliye ndani yako anakuponya asubuhi ya leo, na unaweza mambo yote kupitia yeye anayekutia nguvu, kwa sababu ni Mungu anayetenda, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayezidi regesha afya iliyopotea, anairegesha. Kila kilichopotea anakiregesha. Uko katika hali ya huzuni, haujui utaanzia wapi. Mpendo, na kukumbusha fadhili za Mungu ni mpya kila asubuhi, fadhili zake ni mpya kila asubuhi. Neema yake, fadhili zake ni mpya kila asubuhi, maana ni Mungu anayejua anayokutendea katika maisha yako. Kwa hivyo do not give up, just stand still katika hiyo hali ya tribulation sasa hivi unayopitia. Kumbuka kwamba unaye Mungu anayesimama nawe, unaye Mungu anayekushika mkono, unaye Mungu anayezidi kukuinua, unaye Mungu ambaye hawezi kukuacha hadi mwisho wa dahari. Yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Anakuambia mwanangu usifadhaike, mwanangu usiogope, mwanangu usiwe na wasiwasi, mimi niko hapa, mimi niko hapa, nitakuguza, nitakuei. Asema kuna wakati utaniita nitaitikia, kuna vitu utavisema nitavijibu, kuna hali ambazo mimi nakupigania. Nyamaza mwanangu, futa machozi yako, tulia. Sasa hivi mimi niko in control, ya najua kwamba unahitaji kitu fulani, lakini mimi najua wakati ambapo nitakupa. Usiwe na pupa, usiwe na wasiwasi, usiwe na haraka, maana mimi I will do that in the appointed time. This is God speaking. Sema kwamba wewe usiwe na wasiwasi, maana mimi nitafanya hayo kulingana na vile ambavyo mimi nimekusudia na vile ambavyo nimekupangia. Kwa hivyo we are lifting our eyes upon the hills this beautiful morning as we seek for the help, a help that cometh from the Lord, and the Lord is our shield. You know, yeye ndiye ngao yetu, ngao na kigao katika maisha yetu. He is our light, He is our salvation, He is our stronghold, He is our Messiah, He is our protector, He is our provider. In every circumstance of life, He anatupitisha kupitia mabonde na milima yote, na anasema kwamba atakuwa pamoja nasi. So this beautiful morning, I just want you to lift up your voice. Tell the Lord something. He has brought you today. He has given you another chance to live. He has given you the breath of life this beautiful morning. You have every reason to be happy. You have every reason to give him thanks. Mwambie tu ni asante Mungu na kushukuru kwa kuwa ni mwema, hakuna kama wewe. Asante kwa siku ya leo. Unaniambia kwamba nisiogope, unaniambia kwamba nisifadhaike, unaniambia kwamba nisije kama na wasiwasi, kwa sababu uko nami. Wewe uliyenileta katika siku hii ya 8 mwezi huu wa 8, wewe ndiwe siku hii ya 7 mwezi huu wa 8, wewe ndiwe unayejua yaliyo ndani yangu na yale ambayo umenipangia. Asante kwa kuwa wewe ni mwema Jehova. Asante kwa kuwa unatenda yaliyo mazuri katika maisha yangu, katika maisha ya jamii yangu. Unazidi kutuelekeza katika njia za haki, unazidi kufuta na kila majeraha Kila majeraha ya moyo, unazidi kutuelekeza katika nafasi. You are still ordering our steps each and every time, kwa kuwa ni Mwokozi usiyeshindwa, usiyelinganishwa. Asubuhi ya leo Jehova, tunakuita ukatamalaki katika maisha yetu, kazidi kutawala kila kona ya maisha yetu. Wewe ni nguzo katika maisha yetu, wewe ndiwe Bwana Mwokozi, mtetezi wetu katika kila jambo. Unasema tutakuita nawe utaitika, utatuonesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua sisi. Maana Jehova, ukisema unatenda, hakuna wa kulinganisha na wewe, hakuna wa kukupinga. Ukisema nani atapinga? Maana unasema kwamba hadi mwisho wa dahari utakuwa pamoja nasi, utasimama na ndugu huyu hadi mwisho wa dahari, utasimama na mama huyu hadi mwisho wa dahari, utasimama na kijana huyu hadi mwisho wa dahari, utasimama na jamii hii hadi mwisho wa dahari. Vita na vipigo wanaopitia Jehova, unazidi kuwatetea, unateta na wale wanaoteta nao, unapigana na wale wanaopigana nao. Jehova, uliwaambia wana wa Israeli kwamba hawa wa Misri mnawaona leo hii hamtawaona tena, maana pia utawapigania na watanyamaza kimya. Jehova, kama ulivyowaambia wana wa Misri au wana wa Israeli, ndivyo unavyomhakikishia huyu mama anayepitia mateso, ndio unayemhakikishia huyu ndugu anayepitia vita, wewe ndio unayemhakikishia huyu mpendwa anayepitia vita kwamba hatahangaika kamwe, bali utazidi kumtetea, utazidi kumpigania, naye atanyamaza kimya. Kijiji hiki unakipigania nacho kitanyamaza kimya. Unakikomboa kutoka hali ya umasikini, unakikomboa kutoka hali ya urogi, unaitomboa kutoka kwa hali ya uchawi, in the mighty name of Jesus. Asante Jehova, kwa kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Baba usiyelinganishwa, wewe ni Jehova usiyefananishwa katika kila hali. Jehova, unazidi kusimama, utasalia kuitwa Jehova, maana wewe ni Mungu unayetenda leo mazuri tena zaidi. Asante kwa kuwa unatuambia tusiogope, maana uko pamoja nasi. Tusifadhaike, kwa kuwa wewe ni Mungu wetu. Ukisema unatenda, hauwezi kutuacha. Uliyesema utakuwa nasi hadi mwisho wa dahari, hauwezi kugeuka. Ndiyo yako ni ndio, hauwezi kudanganya. Wewe si mwanadamu useme uongo. Jehova, tunakutumaini kwa kuwa wewe ni mwema, tunakutumaini kwa kuwa unatenda mazuri, tunakutumaini kwa kuwa unatenda yaliyo mema. Asubuhi ya leo tunashukuru kwa afya na pumzi uliyotupa, kwa uzima ambao umetupa asubuhi ya leo, unazidi kuelekeza katika njia zilizo nzuri. Asante kwa familia zote zinazosikiliza asubuhi ya leo. Jehova, unazifunika na damu yako takatifu. Chochote kilicho kiovu kinachotumwa na waovu hakitawapata. In the mighty name of Jesus. Kila silaha iliyo ya uovu inayotumwa juu ya maisha yao asubuhi ya leo, we cancel it in the mighty name of Jesus. Every war that is being sent into their lives, we neutralize it by the blood of Jesus this beautiful morning. Asante Jehova, mama huyu anayeomboleza, ndugu huyu anayeomboleza, unampa faraja Jehova, unamfunga mkanda wakati huu. Wewe ndiwe mfariji mwema. Mtoto huyu anayeomboleza Jehova, unazidi kusimama naye katika nyakati hizi za ugumu. Kamfute machozi, kamfute machozi, kamfute machozi. Be his comforter, be her comforter in the mighty name of Jesus. Mtie nguvu Jehova, mtie nguvu Mesia, mtie nguvu Jehova Rafa, mtie nguvu Jehova Nisi katika hali hii ya kupoteza. Wewe ndiwe unayejua vizuri Jehova, katika hali hii unawatia nguvu wote wanaoomboleza asubuhi ya leo, kwamba Jehova hawatalia tena, hawatalia tena, hawatalia tena, maana wewe ndio the real comforter in the mighty name of Jesus. Oh, vijiji vyetu tunavikumbuka Jehova, kazidi kuvilinda. Tunanyunyiza damu yako katika kila kijiji na kuepusha kila hali ya uovu inayoendelezwa na waganga na wachawi, kwamba haitapata vijiji vyetu kusababisha maendeleo yasionekane. Jehova, we come to neutralize evil altars as we speak The blood of Jesus upon every evil altar that is surrounding our villages, kwamba nguvu zinazoinuka kinyume na vijiji vyetu hazitapata kufaulu. Watu wanaoinuka kinyume na vijiji vyetu ili tusifaulu, ili tusisonge mbele, oh Jehovah, we come against them by the blood of Jesus, in the mighty name of Jesus. Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, Jehova tusaidie, kwako wewe ni mwema. Wale wote wagonjwa Jehova nishawakumbuka, kwa imani wamepona, kwa imani wamepona. Asante kwako wewe ni mwema. Huyu mama anayepitia mateso katika ndoa yake unamkumbuka. Huyu mama anayepitia mateso katika ndoa yake, Baba unamkumbuka. Kilio chake ni kwamba mzee abadilike, kilio ni kwamba mzee abadilike. Baba, wewe unayeponda roho za watu, hata Farao alikuwa na roho ngumu, lakini Jehova ulitenda na ukawatoa wana wa Misri ama wana wa Israeli kutoka Misri. Wewe ndiwe unayemjua huyu mzee. Huyu mzee unambadilisha leo hii. Huyu mzee hatakuwa mkatili tena. Huyu mzee hatatii sauti yako, hatakuwa mkatili tena. Huyu mama anakuwa huru, ombi lake linajibiwa leo hii. Jehova umemkumbuka katika hali amekuwa akikulilia kila wakati, akitaka kwamba ukazidi kumkumbuka. Leo hii Jehova umemkumbuka, umekumbuka maombi ya mama huyu. Mama huyu anataka watoto wake wabadilike. Mama huyu anataka mzee wake abadilike. Mama huyu anataka familia yake ibadilike. Mjue Mungu. Jehova unamkumbuka, Jehova unamkumbuka, mtendee kulingana haja ya moyo wake Jehova, kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa unastahili, asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unaweza, asante kwa kuwa unaweza. Siku ya leo tunakushukuru kwa kuwa ni mwema Jehova, hakuna kama wewe. Asante kwa kuwa unaweza. In the mighty name of Jesus, hakuna kama wewe Jehova. Fadhili zako ni mpya kila asubuhi. Wewe ni Mungu mtenda mema. Unasema kwamba tusiogope. Unasema kwamba kupitia kwako sisi tunayaweza yote. Unasema kwamba Jehova tukaweze kukutumaini kwa mioyo yetu yote pasipo kuegemea akili zetu, maana akili zetu zitatudanganya. Fadhili zako ni mpya kila asubuhi. It is not by power, by might, but it is by you, Jehovah, the one that creates, the one that gives life, the one that orders steps. Wewe ndiwe wewe unayetenda mazuri. It is of the Lord's mercies, it is of your Lord's, it is of your mercies that we are not consumed today, because of your compassions that fail not. It is because of the compassions that are new each and every time, each and every day. Ndio maana tuko hapa tunafurahia. Jehova katuelekeze katika njia iliyo nzuri. Tunapoendelea na kipindi, uwe pamoja nasi. Tunapoendelea na mafunzo, utembee pamoja nasi. Asante kwa kuwa unaweza. In the mighty name of Jesus, I pray, yes I believe. Amen.
Devotion Hour.
Imo utukufu.